Kama chai ni tamu hivi, haijakarangwa. Just imagine kikarangwa. Weke kitunguu, nyanya, dania na kapilipili kwa umbali.
Junior.
Eh? Na by the way, uncle, which is your best food?
Pizza.
Pizza.
Mbona unastuka na yako ni gani?
Yangu ni fried tea.
Junior.
Okay.
Ati fried tea.
Si pia wewe umesema pizza. Na hata hujaiona box ya pizza. Hata mimi nimesema fried tea.
Are you playing? What type of playing is this? This is playing.
Kuna tofauti ya kuwa na kichwa na kuwa na akili. Na nimeenda.
Mke wangu,
Niambie ba Junior.
uko mzima?
Kabisa nashukuru.
Mimi sasa hapa naona, by the way, unajua tumekawia sana baby kuenda kwa wazazi.
Ni siku nyingi tulienda mara moja nakumbuka before tupate huyu mtoto.
Tukiwa hatuna hata mtoto, eh? Unakumbuka, eh? Sasa kuna nilikuwa nimepanga hii maneno lakini kama imeingiana. Kwa sababu wazazi ni watu wa maana sana.
Hayuko.
Unajua kunizalia mrembo kama huyu wewe unadhani kitu rahisi hivi, eh?
Utakuwa umefanya kitu cha maana. Usiniambie kama unataka tuende kwetu.
Zanzibar huko tunaenda.
Sitakuwa umefanya kitu cha maana mume wangu.
Are you lucky now?
Haki ya Mungu ninapenda, nakupenda more excess. Kwa sababu kwanza wewe unanifanyia mambo mazuri ya kwenda kuona wazazi wangu nyumbani, eh?
Wow. Kweli eh? Aha. Sasa nataka ujitayarishe. Tunaenda Endman.
Wa? Kweli mume wangu?
Unajua tangu tupate Junior sasa ni mtu mzima. At least shosho yake akaone mjukuu. Eh?
Utakuwa umefanya vizuri sana na ninashukuru kwa hayo maongezi mazuri.
Ya maana eh? Eh.
Hivi nitajitayarisha kwa sababu najua end month tunaenda.
Tunaenda eh?
Asante mume wangu.
Asante sana. Karibu. Love you.
Ila nina kitu kinanisumbua.
Nini tena?
Imagine Junior amekuwa mtundu.
Junior ameanza lini tabia ya utundu?
Unaweza imagine nimenunua mafuta juzi tu kushinda jana na vile mafuta imepanda bei. Nimeyapata huku ndani ya nyumba kamwaga mwaga, sijui kakuja na kirende cha watoto huku kamwaga mwaga.
Ngoja. Haya mafuta unaongelelea ni hii ya kupika ama ni hii ingine ya kujipaka? Unajua hapo sijakupata.
Acha nikwambie mume wangu. Imagine ile mafuta ya kupika yenye tumenunua juzi na vile uliona yamepanda bei. Kilo lita ngapi nimenunua? Lita 2. Lakini unaona imemwagwa nyumba nzima, nimepata watoto virende vimejaa hapa na Junior. Mimi huyo mtoto wako nataka umfunze adabu kozi amenishinda mimi. Kiburi nikimuongelesha asikii, kwanza ananiangalia hivi kama asikii. Hebu mfunze adabu, nimechoka na yeye.
Lakini mama Junior nikuulize, unajua Junior ni mtoto mdogo sana kukushinda wewe. Sasa atakushinda aje na huyu mtoto ni mtoto mdogo?
Nafikiri wewe ndio utafanya abadilike.
Aya, sawa. Junior, nakuuliza, hizi tabia za ajabu ajabu umeanza lini kuingiza watoto kwa nyumba mnaanza kumwaga mafuta ya mama yako?
Umesikia? Umesikia?
Junior, sina kuongelesha. Hii tabia umeanza lini ya kumwaga mafuta na unachezea na watoto ambao ni wa majirani?
Unasikia mtoto wako vile ana kiburi na unasema ananishinda vipi? Unaona?
Junior, unajua bei ya mafuta wewe?
Sasa unaona mtoto wako usipomfunza adabu, wanadamu watamfunza adabu. Ona vile anatufanyia madharau. Mtoto mdogo kama huyo ana madharau, hawezi kutusikiza. Mafuta tumenunua juzi tu, hata hajamaliza siku 3. Na ndio haya amemwaga mwaga nyumba nzima.
Hebu tulia. Junior kuja. Junior. Kwa nini nikikuita unaitika na nikikuuliza swali haunijibu?
Mtu akiwa huko ndani asikii.
Uko sure kabisa usikii? Lakini unasikia nikikuita. Swali ndo usikii.
Baba,
Yes.
hebu enda huko ndani Usikie mtu asikii.
Hebu nenda, unasikia mtoto wako vile anakuambia? Hebu nenda tusikie haya maneno anafanya. Unajua anaweza kuwa ni kiburi kiburi zake na madharau huyu.
Kuna mashetani?
Nenda usikilize.
Aya.
Atakuita tuone kama utasikia.
Kaa hapo. Hapo. Na usitoke hapo. Si hapo ndipo nilikuwa nimeketi. Uniulize.
Kaa hapo na umuite dadi, umuite dadi na umuulize.
Kaa hapo.
Mwambie dadi nakuita na usikii. Haya, muite.
Kaa hapo.
Ndio tuone kama atasikia.
Dadi, nikuulize swali.
Eh? Eh.
Kwani ule mama akufua anakuja kama mama hayuko?
Fua. Junior.
He?
Mama kufua mgani huyo anakuja kama sipo?
Si tumuulize baba. Ngoja tusikie akijibu.
Sawa.
Baba,
Eh?
kwa nini nikuuliza swali usikii?
Baba Junior.
Eh?
Si unaulizwa swali na mtoto, mbona ujibu hiyo swali?
Baba, si nikwambia mtu asikii?
Mm. Kweli Mama Junior. Ukiwa pale ndani unasikia ukiitwa. Lakini ukiuliza swali hausikii.
We Baba Junior, kwa nini mnanibebea akili? Unataka kuniambia we akili yako unaileta iwe chini kama ya Junior? Nataka mkae hapa we na Junior, niingie ndani nione kama mkiniita pia na mimi sitasikia.
Ni sawa.
Haya kaa. Hata mimi niingie ndani. Pita pita pita. Mnataka kunichanganya hapa. Baba Junior, mbona mniulizi?
Eh? Wacha nikuulize.
Haya niulize.
Hapana, usimuulize, hata mimi nimuulize.
Sawa.
Haya Junior mwanangu sema.
Mam, nikuulize swali.
Ehe. Niulize.
Unaenda kwa caretaker kufanya nini? Mam, sina kuuliza. Unaenda kwa caretaker kufanya nini?
God have mercy upon us.
Mama Junior.
Sema Baba Junior.
Kuja hapa. Hamtanibeba wanaa kwa hii nyumba nyinyi.
Aki Baba Junior, kwani kuna shida gani?
Mimi nimeoa ama nimeolewa?
Umeoa.
Alafu
Kwani kuna shida?
caretaker ni nani?
Baba Junior, haki sina ubaya.
Nauliza caretaker na familia yangu inatokana wapi?
Baba Junior, haki nisamehe, sina ubaya. Huyu caretaker sana anakuaga tu hapa kwa hii plot.
Wewe unapiga makofi ya kwenda wapi?
We Junior, kwa nini unanipigia makofi?
Wachana na Junior wewe, ni mimi nakuongelesha wewe. Nauliza kwa caretaker unaenda kufanya nini wewe?
Aki Baba Junior nisamehe, sina caretaker, nimeenda mahali. Imagine huyu caretaker anakuaga hapa kwa hizi plot na yeye ndiye anaangaliaga hizi plot. Sasa huyo caretaker imetoka wapi?
Caretaker unaenda kwa kufanya nini? Caretaker ameoa?
Hapana Baba Junior nisamehe.
Caretaker mwenye ana bibi unaenda kwake kufanya nini?
Hapana Baba Junior, caretaker anakuaga kwa hizi plot.
Usiniambie mimi caretaker anakuwa kwa ploti.
We, usinishikie mkono.
Ni nini?
Hata wewe nikuulize swali, huyu mama kufua anakujaga hapa kwa hii nyumba wakati sipo, anakuja kufanya nini? Eh? Wewe unaona kama mimi nafanya mabaya na wewe ndio unafanya mabaya zaidi. Nataka uniambie huyo mama anakujaga hapa kwangu kama sipo kwa nini? Na anakujaga kama wewe ndio upo. Nijibu hiyo swali. Eh? Na kuongelesha Baba Junior, si ni wewe nakuongelesha? Si ulikuwa umenipandia hapa juu ukianza kusema oh sijui caretaker sijui nini. Niambie wewe mama kufua anakujaga hapa kufanya nini? Na mimi sijamwa. Leo siku sio za makufua. Tunafuaga siku mbili kwa wiki. Leo alikuwa amekuja kufanya nini hapa kwangu?
Sasa si unaona kuna mtoto hapa, tafadhali. Wacha tutaongea hii maneno. Unasikia? Wewe ni mke wangu. Wacha sisi wote tuko na makosa.
Sasa najua hawezi kukumbuka stori ya mafuta.
Sasa mke wangu, tafadhali.
Mlikuwa mnataka kunipiga juu ya mafuta. Sasa piganeni.
Baba Junior, ona hizi maneno mtoto zile anaona. Ni nini hizi unaleta aibu hapa?
Hiyo ndio kulea mnalea sasa.
Eh? Kule na leo nilikwambia huyu mtoto amenizidi kichwa. Mimi nimechoka na mambo ya Junior. Wewe ni babake na umuongeleshi. Kazi wasema achana na mtoto, achana na mtoto. Vitendo zenye anafanya ndio vizuri unasikia?
Haya basi, cool down. Hebu tuketi.
Iwe. Omwana ino kabele sana omulayi ne kapa kumupira ano kapa ali ango shika penalty. Nono omwana ukapenge kumupira mungo muno. Mayiwe, mayiwe.
Kitu kitakuwa sawa.
Omwana khwatyukha sa papa bona kakonile. Wakendelanga khusili bona akendela musili. Ayaya koye. Mayiwe, yaya koye, omwana womukoko wase. Omwana umbolanga sali ango simama hapo niko napiga penalty shika mpira. Nono bona omwana chena kakonile yuno nanu khambolenga ali khupa kumupira.
Tulia, tulia, tulia mke wangu. Tulia mke wangu.
Maiwe.
Tulia mke wangu.
Mimi nilikuwa nasikianga tu mtu anaweza kufa. Lakini nono sina manyandi bona omwana mtoto ya dada yangu.
God, why? Kwa nini?
Omwana yuno wele papa. Omwana wapilengese penalty bulayi ali ango simama hapo ushike mpira. Nono sayi bona salikho ta. Kakhukwilekho tu, kakhukwilekho. Na wewe dada yangu mimi nilikuwa nakwambia vizuri. Mtoke town mnunue hata mahali. Sasa kama sahi bona omwana mtoto huyu ameenda. Oyuno khulamusikha wapi? Tutazika wapi? Ayaya koye. Ayaya koye. Ayaya koye. Burafu. Burafu buno. Maiwe. Mala khana khulira ne khulia. Ndio tupate nguvu mzuri ya kulia. Inatakana tukue hata tunalia tukikula.
Ngai watu tuja kakaniki. Tungenichukua mimi Mungu.
Ayaya koye. Ayaya koye.
Mzee wa kofia.
Mungu, umekuwa unachukua monthly period ya dada yangu tangu akuwe miaka 14. Hiyo tulikuwa tumeaccept. Wakang'ang'ana vizuri na bwana yake. Wakatupea mtoto ndio huyu. Tena uchukue huyu. Ah, Mungu, umeanza kuwa heartless. Umeanza kuwa heartless. Ukatuambia vizuri mtoto wako anarudi Yesu. Wamulindile, tumemngoja sana. Akuji. Umeanza kuchukua watu, unaenda kukaa na wote wanakaa huko. Kila mtu unachukua. Wele papa, wacha kuwa heartless. Maiwe. Omwana wakendelanga za kusili, sayi khakendela musili. Ita. Ah, God, why? God, why? Maiwe, yayawe. Maiwe. Wele pape wewe. Wabukula za bulundu olakisanga bandu mwikulu mwenomu unaficha watu mbinguni. Ai. Nanu khapenge penalty. Nani atakuwa anapiga penalty akisema ango shika hiyo penalty? Junior, ai, umenivunja moyo. Umenitegua maini. Ya goye. Ya we. Oya ya goye. Oya ya goye. Oya ya goye wele baba.
Haya, mzee wa kofia. Mimi naona ni vema tukipanga vile tutaweza kumpeleka mtoto huko Western, at least aweze kuzikwa.
Wewe Kendi, mimi nilikwambia vizuri sana hata before wewe dada yangu. Nilikwambia utafute mahali ununue shamba. Hujawahi nunua mahali popote. Ile kitu sitakubali na sitakubali.
Mbebe huyu mtoto muende mzike kwa shamba ya baba yangu. Hiyo ni kitu sitakubali. Afadhali hata mwana mche mzike makaburini, lakini alikwenda kumzika huko sitakubali. Hiyo
Lakini mzee wa kofia, huyu ni mtoto wetu. Wewe ni mjomba wake.
ni mtoto wako. Ni mtoto wa dada yangu ndio, lakini ile kitu siwezi kubali. Twende, kwani ile shamba yenye baba yangu aliniachia ni shamba ilibaki ya makaburi peke yake. Hiyo ni makaburini. Mulambolera ngiba Mungu paka kusemba. People make mistakes. Yes, people make mistakes. Lakini the mistake I am not going to accept. Nyinyi mbebe huyu mtoto ati mpeleke huko. Hata mtoto mwenyewe alikuwa kiburi, ukimtuma niletee maji hawezi leta. Mtoto ni mara ngapi hapa namtuma anakataa kuenda. Sasa nda accept kitu kama hiyo na
Hata mjomba umeongea vizuri, hata mimi mwenyewe nasema afadhali afe. Huyu alikuwa mbaya sana, amekuja ndani yao.
Katwin.
Ndio baba, naongea ukweli.
Katwin, naomba unyamaze.
Sinyamazi, naongea ukweli. Huyu tangia azaliwe mimi kwa hii nyumba sipendwi na nyanyaswa, yeye ndiye kila kitu, kila kitu junior junior junior. Kumbe nao uliona yale makosa yenye alikuwa anayafanya.
mtoto ni kiburi, huwezi mtuma hata kitu. Mara ngapi hapa nimemtuma aenda aniletee maji, aendi.
Acha afe.
Na hiyo kitu sitakubali, hawawezi wakazika kwetu.
Usikubali mjomba.
Sikawa sike kwa ni
Hata mimi nakwambia usikubali huyu mtoto mwanzo, mimi nanyanyaswa kwa sababu mimi nilikuja na mama. Sasa huyu alizaliwa hapa na huyu babangu huyu huyu. Sasa kwa sababu alizaliwa hapa, huyu baba hanithamini mimi kama mtoto wake. Amenitenga. Anathamini huyu, mimi hakuna kitu ndani ya nyumba nasaidiwa. Nikiitisha kitu naonekanika sifai kwa hii nyumba.
Katwin.
Nanyanyaswa.
Katwin.
Ai baba, mimi naongea ukweli.
You're talking about your brother here.
Yes, I'm talking.
Tafadhali nyamaza.
No, naongea ukweli. Mjomba, haya maneno unayaona. Huyu afadhali amekufa, maybe kwa hii nyumba wataniona wa maana. Hata wewe mwenyewe uliyaona.
Kendi we, ile kitu inatakana ujue. Afadhali mtu akikufa waseme tu ukweli ile mabaya alikuwa anafanya. Sio kusimama kwa kila mikutano mkisema fulani alikuwa mtu mzuri, fulani alikuwa mtu mzuri. Huyu mtoto umeona mara ngapi hapa Junior mimi nikimtuma anakuwa kiburi. Hata siku ile hapa mtoto anakimbia kwako anasema nimemtandika na mimi ni mjomba yake.
Mama Junior.
Na mimi hanithamini kama dada yake. Amenitenganisha huyu baba na watoto. Watoto matabaka mawili. Kwani mamangu alivyokuja na mimi, si mimi ni kama mtoto wake? Mbona hanioni?
Katwin.
Acha afe.
Tunamuongelea kuhusu ndugu yako ambaye amefariki. Mama Junior.
Haya sasa.
Ongea na ndugu yako hapa.
Sasa basi ndio hiyo shamba ndio mmenyimwa basi ya kwenda kumzika.
Ongea naye.
Mjipange mahali mtaenda kumzikia. Mjomba usikubali.
Siwezi kubali. Sasa papa si wake maona.
Ongea na ndugu yako. Ongea na ndugu yako. Fanya ile.
Nilikuwa napelekwa swimming pool after before huyu kuzaliwa. Iliisha. Nilikuwa napelekwa kwenda kula chips na kuku.
Katwin, nyamaza.
Iliisha. Mama, acha niongee leo ukweli. Leo ninaongea ukweli, leo sitakubali, leo nayasema yote yale nilikuwa nayabeba miaka yote.
Nyamaza Katwin.
Mimi nyamaza.
Tumekuchukulia hapa vizuri sana. Hata wewe mwenyewe unalijua hilo.
Na mama, ulikuwa unaona baba vile anavyonitesa, ulikuwa unaona mazuri yale alikuwa ananitendea. Ama ulifurahi kupata bwana, mimi unitenge, na mimi unajua mama babangu yupo mahali na hutaki kunionyesha yeye.
Sasa wewe ndio ulikatalia huyu jamaa mkasema mnaoana. Ndio mmezaa watoto. Hatukuwa tunajua kitu kibaya kama hii inaweza ikatokea. Mtajipanga mjue mahali penye mnapeleka mtoto wenu.
Yes.
Yaani kaka wananiambia hivyo mimi leo.
Bwana unafikiria ni kitu nakuficha. Wacha tu nikwambie ukweli.
Hata utaonea huruma. Sasa huyu mtoto tutamzika wapi?
Fuata bwana yako. Si ulimpata town. Enda mjue mahali penye mcha kumzika.
Haya ni sawa. Tutamzika kwa makaburi. Kama ambavyo hivi ndio mnaona vizuri, acha tumzike kwa makaburi. Kama wewe mzee wa kofia utaridhika. Huyu mtoto mlikuwa rafiki naye.
Mtoto kiburi wewe unaniambia nini?
Mzee wa kofia. Yaani wewe mwenyewe huna huruma kabisa. Huyu mtoto wa dadako nakataa aende ziko huko nyumbani. Sababu mimi sina shamba. Mimi nang'ang'ana huku ni shamba, nipate shamba langu. Wazazi hawakuniachia shamba. Haya. Nimeamua acha Junior atazikwa makaburini.
Makaburi gani? Makaburi ya wapi?
Mama Junior.
Nisikize mwanzo. Kwanza leo nataka unisikize. Mtoto si wako. Hakuwa wako huyu. Na vile sahi hayuko duniani, acha niseme ukweli. Umenisikia?
Ana babake tena mwenye uwezo na hawezi kubali azikwe mahali kwengine pale. Umenisikia? Si wako mtoto.
Yaani dada.
Mama Junior, come on, come on, relax, relax.
Si wako mtoto.
Ndio. Kumbe mtoto atakuwa wake.
Ana babake na anampenda na mjali. Hata nipige simu sahihi aje achukue mtoto wake. Kwanza leo mimi na wewe hakuna tena. Huu ndio alikuwa anatuweka mimi na wewe pamoja, lakini sasa hakuna tena.
Mama Junior. Are you sure na kenye unasema? How could you be heartless? Mama Junior, tafadhali. God. God, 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 God.
Kweli yenyewe
Hakina huruma.
kifo inaweza ikaleta aibu.
Hey.
Yafu pia kifo kinafanya mambo mengi yanafunguka kama haya sasa.
Hiyo ndio nimekuambia inaweza leta aibu.
Yaani mzee wa kofia. Kumbe ulikuwa unajua haya yote. Unajua kuwa Junior hakuwa mtoto wangu.
Sasa ningejua namna gani?
Wewe mwenyewe ulikuwa kwanza kukataa kuwa asiende kuzikwa huko kwenu. Kumaanisha ulikuwa unajua.
Nielewe vizuri sana. Nimesema kwa shamba ya baba yangu sio makaburi. Hapo mahali mtu mwenye anaweza ruhusiwa kuzikwa ni mimi peke yangu au watu wengine, mpaka hata bibi yako hata ziko hapo kwa sababu ameshaolewa.
Mjomba, unaongea ukweli.
Kwani shamba ya baba yangu ni makaburi?
Huyu baba amenitesa miaka mingi. Afadhali umwambie ukweli na akaa akijua.
Katwini.
Yes baba, naongea ukweli.
Unakaa kwa nyumba yangu.
Najua
Unafaa unipe respect.
siwezi kukupatia respect ikiwa mimi uko unithamini kama mtoto wako, kwa sababu Junior ndio ulikuwa unamweka kipaumbele.
Na the fact ni wewe si mtoto wangu. Ulikuja na mamako na bado unarusha huo mdomo wako hapa. Tafadhali naomba unyamaze.
Waswahili wanasema kipenda roho ula nyama mbichi.
Nipe heshima kama babako. Mzee wa kofia, muombe nyamaze.
Mjomba.
Hiyo ni family issue. Hiyo mtapanga nyinyi wenyewe.
Yes.
Mimi ile kitu ya niko nasimama na nitasimama na msimamo. Leo, kesho, hata kesho kutwa. Hatutoi mtoto hapa tumpeleke kwetu. Ile ni that is final.
Okay. Sawa. Si amesema huyu si mtoto wangu, kwa babake. I guess I'm free. Chukueni mtoto wenu mpeleke kwenye mnataka. Simple.
Sasa wewe, hebu nikuulize tu swali. Unataka kusema una hiyo miaka yote umetumia dada yangu, mnataka kuachana hivyo? Bila hata hujawahi toa hata kuku peke yake kuleta kama mali. Na hata Mungu anafanya makosa, wewe ndiye angechukua.
Angechukua hata Junior mwenyewe, si ndio?
Junior ni kiburi, at least tungemtandika angenyoroka. Lakini baba yake unaona
Kumbe hata mtoto si wake na alikuwa na kiburi cha kumlea kama mayai na si wake. Leo kitumbua kimeingia mchanga.
Mama Junior. Mama Junior. Mama Junior. Njoo.
ndo bacha kwanga basi chona nikabakana baliwana chini.
Mzee Kofia amesema hataki mtoto aende azikwe kwao. Junior, sijui umesema nini. Mimi naona vizuri sababu watu wamenizoea kama mimi baba ya Junior. Tumpeleke kwa makaburi. Unless uko na pingamizi yoyote.
Pingamizi iko.
Pingamizi gani?
Watu wa kwao hawa huko alikotoka babake hawezi kubali azikwe kwa makaburi ya hivi hivi. Mizimu yake inatusumbua sana huyu mtoto. Sasa ni lazima tumpeleke huko kwao, la sivyo mizimu yake itatusumbua sana huyu mtoto.
Mimi vile mtapanga ni sawa. Mtafuata tu vile mnataka.
Unakimbia nini? Kuja uketi.
Maiti. Maiti naongea. Maiti. Junior. Junior. Mama.
Usi.
Mkiguza uone.
Mwanangu Asena.
So umguze karibu, umguze.
Wewe ni mtoto wako na unakataa. Hebu mguse ni brother yangu. Anaona! Anaona. Amefungua macho eh.
Kweli kweli.
Unaona mpaka mikono anafanya hivi.
Baba. Baba.
Acheni drama.
Hey.
Ketini chini.
Ai. Baba. Baba.
Anapumua. Anapumua.
Kwani maiti inaamka?
Junior. Ulikuwa umekufa ama ulikuwa umelala? Sasa kumbe wewe umelala unatudanganya sisi umekufa.
Ah! Junior. Hizi vimbomba sijui za kutoka wapi? Huyu naye anamkumbatia badala amlilie Mungu amwambie Mungu asante.
So Junior, sio kukufa ulikuwa umekufa, ulikuwa umelala.
Yesu, nilikuwa nasikia nikipumua.
Wewe mwana chini unatuchukua sisi watu wajinga tunafikiria hapo umeenda.
Mimi nilikuwa nimeanza kufurahi kama kwa hiyo nyumba nitaanza kupendwa. Kumbe hakuna kitu kimeendelea.
Anyway, mimi kila kitu nimeongea yote kwa sababu mtoto haja nini, hiyo tuachie tu hapo.
Haya.
Sina ubaya na dada yangu ama bwana yake, ndio niendelee kwa hivyo.
Mami, acha! Katui! Katui!
Eh?
Kwa nini unanichukia hivyo? Mimi nakupenda kama ndugu yangu. Mpaka unanitakia kifo mimi. Nimekosea nini? Anyway, sina shida na wewe, lakini nimejua ukweli.
Sikuwa na ubaya Junior yaki, tafadhali. Sina neno na wewe.
CBC imenifunza kitu. Anko, mzee wa kofia, pia wewe kunitumatuma tu maji unatakia kifo.
Yeah. Mimi sina ubaya wowote. Mimi nilikuwa nasema tu.
Unakataa nizikwe kwa shamba ya babu yangu
Na mimi sikukuwa na ubaya, sikukuwa hata serious sana vile. Nilikuwa nimejua tu labda ni kulala umelala, sasa nilikuwa naongea tu kama jokes. Sikuwa namaanisha.
sababu ya kunituma maji.
Maji hata mimi mwenyewe nitakuwa sasa najiendea. Nilikuwa nimejua tu ni kulala umelala. Sina ubaya. Sina chuki. Mama yako sina ubaya naye.
Alafu wewe mama, mimi najua baba mmoja tu peke yake, huyu mwenye mimi najua ambaye ni huyu. Hiyo story nimesikia ukisema hapa, ndio uiteme kwa dustbin na usahau kabisa. Enyewe mwalimu wangu aliniambia ukweli kuhusu CBC, nitajua mengi. Klasi ya CBC imeisha, endeni.
God. Hii ni dunia.
Junior.
Utaonyeshwa mambo na hii CBC.
Wewe na wewe Katwini, ukae hapa kama mtoto wangu. Respect lazima. Sawa?
Sawa baba, nitakuheshimu kuanzia leo.